I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Pem's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Majina yangu Reverend John Gatata. Leo nakuletea ujumbe ambao naupea kichwa yake kwamba kusudi la Bwana ni tuwaze kufurahi. Bwana asifiwe sana. Na ujumbe huu pia ni jinsi gani unaweza kufurahi katikati ya mashida. Bwana asifiwe. Sisi zote siku moja baada ya ile ingine tunajikuta ya kwamba kuna mambo yanaingia katikati ya maisha yetu ambao yakishaingia yanalete pengine mtu kuwa discouraged, pengine kuwa frustrated katika maisha. Lakini nataka tujue ya kwamba kusudi kubwa la Mungu ni kwamba tupate kuwa na furaha. Bwana asifiwe sana. Unaweza tu kusikia kila mtu, hata kila mtu, mapenzi ya kila mtu anataka kuwa na furaha. Hakuna mtu ambaye hapendi furaha. Kila mtu. Maana ukisikia kilio cha kila mtu, kama watoto wangu wangekuwa hivi, ningefurahi. Kama mume wangu au mke wangu angekuwa hivi, ningefurahi. Kama pengine kazi yangu ingekuwa hivi, ningefurahi. Kuna matarajio ambayo kila mmoja wetu katika macho ya mwanadamu yanaangalia na kusema kama ingelikuwa hivi, ningekuwa na furaha. So pamoja na vile kila mmoja ana matamanio ya kuwa na furaha katika maisha yake, vile vile ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kila mmoja wetu apate kuwa na furaha regardless ya kile unapitia. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 144 mstari wa 15 inasema, heri watu wenye hali hiyo, heri watu wenye Bwana huwa Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Hii neno ambalo linatumika hapa heri, ukisoma katika nakili ya Kizungu inasema happy is that people that is in such a case. Yeah, happy is that people whose God is the Lord. Bwana asifiwe sana. So Mungu katika neno lake anasema ya kwamba wale watu ambao Mungu ni Mungu wao, hiyo peke yake inafaa kuwa unafurahi katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo Paulo anatuhimiza, anasema katika Wafilipi 4:4, furahini, na tena nasema furahini. Kumbuka Paulo mambo haya anaandika katika jela, lakini anatuhimiza ya kwamba ni vyema tupate kufurahi. Bwana asifiwe sana. Yule mwandishi ambaye ni Sulemani katika kitabu cha Mhubiri anatuhimiza tu katika Mhubiri 2:26 anasema, kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha. Bwana asifiwe sana. Mapenzi kubwa yetu wapendwa, regardless ya yale tunapitia, tunaona ya kwamba Mungu anataka tuwe na furaha katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kusudi la Mungu kabisa kabisa ni kwamba tukue na furaha. Katika kitabu cha Methali, Mungu anasema Methali 15:13 ya kwamba moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Moyo wa mwenye ufahamu hutafuta maarifa, bali kinywa cha wapumbavu hula mpumbavu. 15, siku zote na mtu ateswaye ni mbaya, bali ukujufu wa moyo ni karamu ya Mungu daima.
Unaona katika kuna maandiko, nimejaribu kusoma maandiko haya ili uweze kuona vile Mungu angependa ya kwamba tuwe na furaha. Bwana asifiwe sana. Na kulingana na hili andiko ambalo tunasoma linasema ya kwamba actually furaha inafaa kutoka ndani. Amen. Furaha inafaa itoke ndani, ikishatoka ndani inaonekana katika uso. Amen. Bwana asifiwe sana. That is why ukikutana na mtu unamwangalia, obviously unamuuliza, kwani wewe ni mgonjwa? Oh, kwani iko shida? Ile tu uso. Bwana asifiwe sana. Umesikia mtu akikwambia, hey, usinivalie uso wa kazi. Kuna sura ingine ya kazi. Bwana asifiwe sana. Lakini uso inaongea mambo mengi sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Uso peke yake inaongea mambo mengi sana. Amen. Hallelujah. Nakumbuka tulipokuwa tunasoma, kuna mwalimu wetu wa kizungu, kukuangalia peke yake ilikuwa inatosha uingie chini ya kiti. Bwana asifiwe sana. Uso tu akuangalie, unajua kimeumana. So uso inasema mambo mengi. Amen. Makusudi ya Mungu wapendwa, katika maisha yetu anahitaji tuwe na furaha. Lakini kuna mambo fulani katika maisha yetu wakati mwingi yakiingia katikati hapo yanafanya tunakosa furaha. Jambo la kwanza ni stress. Sisi zote tunajua stress. Na kila mtu ana stress aina yake. Stress inaingilia kila mtu, hata mtoto. Umewahi kuona katoto haka kadogo? Unashangaa kana stress ya nini? Na ni kadogo tu, kalizaliwa juzi. Na ananyonya mama yake na kuuma juu ya hiyo ma stress. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ako na stress yake. Lakini wapendwa, tuchunge stress isiende level ingine ya kupata depression. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna wakati mtu ako na stress unakuta ya kwamba kile anakuwa nayo ni hasira. Ndio unaonaga ukiambia mtu habari yako anakuambia utaziweza. Hiyo mtu ako na stress hata usipoulizwa kitu. Bwana asifiwe sana. Wewe unamwamkia tu unamwambia habari ya leo, anakuambia unaweza, unaziweza. Unajua huyo ako na stress. Bwana asifiwe sana. Amen. Mtu anaweza kuwa ametoka kwake amekasirika, na wewe mkutane akumwagie hiyo mambo yote. Bwana asifiwe sana. Wewe mrehemu tu, ni stress. Bwana asifiwe sana. Mtu anakuwa short tempered. Mtu akiwa na stress ako, yani hasira yake iko tu hapo. Anything ina trigger yeye. Kwa nini hiyo kibuyu haiko hapo? Amekasirika. Anything kidogo imekasirisha yeye. Bwana asifiwe sana. Lakini sio hiyo, si hiyo. Ndio unaweza kuona mtu ameingia amepiga sufuria mateke kwake. Si kuna kitu kingine, sufuria imemkosea nini? Bwana asifiwe sana. Tuongee ukweli, sufuria ya kupika ugali imekukosea nini? Unairarua mateke. Umbwa umekutana nayo na ni rafiki yako inakuja kukukaribia, mateke, paka. Kwa hiyo kila kitu inajua tikweka nyumba kimeumana. Bwana asifiwe sana. Stress ni hatari wapendwa. Tuangalie stress isije ikaingilia vile tunaweza kudeal nayo. Unaona mtu amekosa usingizi. Amen. Usiku mzima hajui hata alilala saa ngapi, aliamka saa ngapi. Maana aliacha akiwa tu na msumbufu, hajapata hiyo usingizi, kumestukia kumeamuka ni asubuhi. Ndio maana tunaruhusu watu wakija kanisa walale tu. Bwana asifiwe sana. Tunaruhusu kwa sababu hakuna, ikiwa hapo ndio amepatia amani. Wacha tu huyo mtu alale. Usimsumbue. Bwana asifiwe sana. Wafilipi 4 mstari wa 6 anasema, msisumbuke kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenyu inazijulikane na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wafilipi anatuambia hii vitu ambayo inafanya tukose usingizi, hii vitu ambayo inafanya tunakasirika haraka, badala ya itusumbue tuache Mungu azijue.
Bwana asifiwe sana. Tuachie Mungu azijue. Jambo la pili ambao pia linafanya watu wanakosa kitu inaitwa furaha katika maisha ni watu. Bwana asifiwe sana. Watu. Na kila mmoja hapa anaweza kutoa ushuhuda kusema ya kwamba watu wamewahi kufanya maisha yake ikakosa amani. Labda mtu amekuendea kazini, kuna mtu anaweza kuwa na kusengenya, amesema neno umesikia likakuchoma. Katika maisha usipojihadhari wanaweza kufanya ukose amani. Wamesema nini? Wengine hawakuelewi. Bwana asifiwe sana. Maana hakuna watu ambao wanafanana. Mwingine ni mpole, mwingine ni haraka haraka mambo yake, mwingine ako na maneno mengi. Bwana asifiwe sana. So mtu hakuelewi, anaweza kufanya aumize moyo wako. Bwana asifiwe sana. You see, wanasema wanaume wanaongea maneno nusu ya ile wanawake wanaongea kwa siku. Bwana asifiwe sana. Kulingana na Mungu vile alituumba, wanaume wanaongea maneno nusu ya ile wanawake wanaongea. Kwa hivyo wanawake kuongea sana, tuwaelewe vile waliumbwa. Bwana asifiwe sana. Ameshinda nyumbani haja download hii maneno 2500 bado zinagojea pahali ya kudownload. Ni wewe umekuja sasa, maswali ni wewe, kwa nini hii na hiyo? Mko kwa TV wanasema nini kwa TV? Ndio kudownload ile maneno. Usipoelewa wana download. Bwana asifiwe sana. Waruhusu tu Bwana, kwa sababu ni mingi hiyo maneno na inaweza kuwasumbua. Amen. Bwana asifiwe sana. If you don't understand people, utakuta ya kwamba wewe unaumiaga tu bure. Bwana asifiwe sana. Jaribu kuelewa watu. Mungu akusaidie kuelewa watu na itakuelewa kuishi vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wanaweza kukukosesha amani. Amen. Kama ni kazini, unaweza kuta mtu kazini kila siku kuna kitu amesimamisha kwa kazi juu yako. Ati oh, kitu fulani iliwachwa nje, ni nani? Ni fulani. Kesho tena kitu fulani ilifanyika, ni nani? Ni fulani. Unaitaka ofisi kila siku. Unashindwa hii mtu ni nini mbaya? Kwa sababu kuna watu ambao wanajua mahali kinonda iko, wanapenda saa yote kudunga kudunga. Kama wewe ni mmoja wa kudunganga watu na umeokoka, tafadhali geuka kuanzia leo. Wacha watu wakuwe na furaha. Bwana asifiwe sana. Usifurahie wakati mtu anaumia. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu ambao pia linatukosesha amani ni mambo yaliyopita. Bwana asifiwe sana. Mambo yaliyopita na mambo ambayo yako mbele yetu. The past and the future. Amen. Wengi wetu we are so worried about the future. Wengine wetu mambo ya zamani yalifanyika zamani bado yanakusumbua mpaka saa hii. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Isaia anasema, Isaia 43:18, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Inasema tusahau tu kile ulifanya siku hiyo, achana, sahau tu. Bwana asifiwe sana. Shetani ndio anakukumbushaga tu, kumbuka, kumbuka, kumbuka fulani, kumbuka alikutendea. Wengine hawajui maisha yao kesho itakuwa namna gani. Wanaishi wakisumbuka kwa sababu ya kesho. Mungu anasema usisumbuke kwa jambo lolote, hata habari ya kesho weka kwa mikono ya Mungu. Mambo ingine ambayo yanaweza kufanya ni hali tu za kawaida, circumstances. Tunaweza jikuta kama saa hizi kila kitu imepanda, sukari imepanda, mafuta imepanda. The circumstances around us zinatuondolea ile furaha ungekuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Ile furaha ungekuwa nayo, kwa sababu hiyo kitu hakuna. Umeenda nyumbani, wewe ni mzee, umeshinda hivi hujapata pesa. Unafika nyumbani unaona watoto hawajakula kitu, unaumia kwa sababu ya circumstances. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja alisema, akasema kwamba ati yeye ni mgonjwa kabisa, ni mgonjwa, lakini bado mama anakuja anamwambia hakuna mafuta ya kupika. Bwana asifiwe sana. Amen.
Anashindwa ni kupona au Mungu nichukue tu juu hii maneno. Bwana asifiwe sana. Hata nikiwa mgonjwa hakuna mafuta ya kupika. Hiyo ni responsibility yako. Wataenda wapi kwingine? Bwana asifiwe sana. Wataambia nani mwingine? Amen. So circumstances sometimes zinafanya watu wakose kitu inaitwa furaha katika maisha yao. Kumbuka ujumbe wangu ni kwamba kusudi la Mungu ni kwamba tuwe watu wa furaha. Bwana asifiwe sana. Usipotee hapo. Kusudi la Mungu ni kwamba Mungu anakusudia tuwe na furaha. Je, furaha ni kitu gani? Wacha nieleze kitu tunaita facts about happiness. Tuseme furaha is not the absence of difficulty. Ya kwamba hii furaha tunasema si kusema hakutakuwa na shida. Bwana asifiwe sana. Ayubu anasema katika Ayubu 5:7, lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka. Bwana asifiwe sana. So kuzaliwa, mtu anazaliwa lakini kuna kitu, mashaka pia yamo. Lakini Mungu anasema anahitaji ufurahi katikati ya mashaka. Bwana asifiwe sana. Hata wakati kuna mashaka, kusudi la Mungu ni kwamba bado utakuwa umefurahia. Hiyo ndio tuelewe tu. Amen. Sasa swali ni je, nitafurahi aje wakati niko katikati ya mashaka? Unajua niliambiwa kuna ugonjwa mtu akiwa hospitali inaitishaka tu nyama. Bwana asifiwe sana. Akipelekewa nini ugali, mboga, anasema ai, leta ni nyama. Hii roho haitaki. Bwana asifiwe sana. Amen. Nasema nini? Mungu, mwanadamu amezaliwa ili apate mashaka. Hakuna siku, so long as we are in this world, wapendwa, tutaenda kando na shida. Lakini Mungu anasema katikati ya hiyo shida anakusudia tuweze kufurahi. Bwana asifiwe sana. Tuweze kufurahi. Lakini hiyo inawezekana kwa nini? Inawezekana jinsi mtazamo wako ulivyo kwa sababu ya hiyo shida. Bwana asifiwe sana. Kama mtu wa Mungu, mtazamo wako ni gani wakati wa hiyo shida? Niliwaambia juu ya wale spies 12 walitumwa. Baada ya kutumwa wote walikuwa wanajua Mungu, lakini baada ya kutumwa wote walileta majibu tofauti. Bwana asifiwe sana. Wengine wakasema sisi ni kama nzige, hiyo hatuwezi. Lakini wengine wakaja wakasema Mungu wetu ni mkuu kuliko majitu yaliyo pale. Ni vile unavyoona katika maisha. Ukiona kushindwa utashindwa, ukiona kushinda utashinda. Bwana asifiwe sana. Methali 15 verse 30 inasema mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema huinenepesha mifupa. Wacha ni combine na Matthew 6:12-22. Yesu mwenyewe akasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Bwana asifiwe sana. Mungu anaongea juu ya jicho. In other words, anaongea juu ya mtazamo, jinsi unavyoona mambo. Bwana asifiwe sana. Sio vile watu wanasema. Watu wanaweza kuwa wamesema wewe ni kwisha, lakini wewe mwenyewe mtazamo wako wa hiyo maisha ni namna gani? Na Yesu anasema taa ya mwili ni jicho. Jinsi jicho lako linavyoona mambo, hivyo ndivyo itakuwa. Na jicho hii ambayo Mungu ananena juu yake ni jicho letu la ndani. Bwana asifiwe sana. Jicho la moyo. Anasema kama jinsi as the heart thinketh so you are.
Vile wewe unavyojifikiria, unavyojichukua, unakuwa tu hivyo. Bwana asifiwe sana. Ukiamua tu kuwa kigunyo kigunyo, unakuwa hiyo kigunyo. Bwana asifiwe sana. Ukiamua kuwa gedhegedhege, hiyo ni Kiebrania, gedhegedhege gedhegedhege, unakuwa hiyo hiyo. Vile jicho linaona. Bwana asifiwe sana. Anza kuona furaha katika maisha yako hata katikati ya dhoruba. Bwana asifiwe sana. Anza kuona furaha. Bwana asifiwe sana. Tutapataje furaha? Jambo la kwanza, inategemea na uhusiano wetu na Mungu. Kama Mkristo, uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Bwana asifiwe sana. Tuliona habari ya Zakaria ambaye maandiko inasema alikuwa mtu mzuri pamoja na mke wake. Bwana asifiwe sana. Waliendelea kumtumikia Mungu hata kama hawakuwa na mtoto. Je, wewe uhusiano wako na Mungu ni aina gani? Ayubu, maandiko inatuambia alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, mpaka Mungu alikuwa anatoa ushuhuda juu yake kusema mtu wangu, mtu mzuri. Ayubu akajaribiwa. Bwana asifiwe sana. Alipojaribiwa mali yake ikaisha. Akawa mgonjwa, hata bibi yake akamwambia ya kwamba wewe tu si huyu Mungu. Lakini Ayubu alisema, ninajua ya kwamba mkombozi wangu yu hai na kesho yangu itakuwa bora kuliko ya saa hii. It all depends with your relationship with God. Uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakati wowote uko na uhusiano wako ni mzuri na Mungu, lazima moyo wako na maisha yako itakuwa na furaha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Proverbs 15 verse 9 inasema, njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali humpenda mtu afuataye wema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, uhusiano wako na Mungu, your relationship is key to your happiness. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio naona mtu wa Mungu anapitia mambo makubwa, lakini still bado anaweza kusimama na kusifu jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, ni vyema ya kwamba tuelewe ya kwamba mambo yale yanayotupata Mungu anayajua. Bwana asifiwe sana. Hii mambo inakupata wewe kama mtu wa Mungu, ni vyema ujue ya kwamba Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. Haujapitia hiyo mambo ati ya kwamba Mungu hajui. Zaburi ya 50 mstari wa 11 inasema, na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema ndege wote, tonyoni yote anawajua, na wanyama wote anawajua na ni wangu. Yesu mwenyewe akarudia habari hiyo katika Mathayo 10:29 akasema, je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Bwana asifiwe sana. Sparrows. Amen. Unajua tule tundege tunajenga hivi, naitwa mashomoro. Sijui nyinyi mnahitaji. Yesu anasema hiyo ndege anauzwa, maandiko yanasema senti moja. Anauzwa senti moja. Kiwango ya chini sana. Hiyo ndege tu anauzwa senti moja. Lakini Mungu anasema in as far as nyinyi mnaona kama hafai sana mpaka mnauza senti moja, Mungu anasema hakuna anayeanguka mpaka huyo unauza, Mungu anajua unauza. Bwana asifiwe sana. Hakuna anayeanguka. So ikiwa Mungu anajua hawa ndege zote, si hata wewe anakujua? Bwana asifiwe sana.
Si anajua hiyo mambo unapitia? Mungu anajua. Ni vyema kujitia moyo, kujua Mungu anajua. Ukisoma hiyo Methali tulisoma 15 mstari wa 3, inasema macho ya Bwana yako kila mahali, yakichunguza mabaya na mema. Macho ya Mungu kila mahali, hata saa hizi yako hapa. Bwana asifiwe sana. Na ukijua kumbe napitia jambo hii na Mungu anajua, inakutia moyo sana. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu nikimalizia ni kwamba ni vyema kutosheka. Katika maisha ni vyema kutosheka na kile uko nacho. Ingawa tunasema ni vyema pia kuwa na maono na kutarajia mambo mengine mazuri, lakini kwa hiyo uko nayo ni vyema kutosheka. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna watu wamekosa furaha kwa maisha yao kwa sababu wanataka kuishi kama fulani. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kama jirani yako kila siku unasikia nyama inanuka huko, kila mkija harufu ya nyama, kila mkiingia harufu ya nyinyi tu kwenyu isipokuwa managu, sasa ile mmebadilishia. Bwana asifiwe sana. Mpaka unauliza, na hata sisi tutakula kanyama lini? Amen. Tosheka na hiyo managu. Hiyo nyama siku hizi hata ni ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Watu wote wamerudia managu. Nasema nini? Ishi maisha yako. Usitake kuishi maisha ya mwingine. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ameishi madeni akitaka kuishi maisha ya mtu mwingine. Anakuja kwa huyu nikopesha 5,000. Anaenda kwa ule anataka kopa ingine. Just because anajua kwa fulani wanafanyaga hii, wako na hii, hata yeye ako na hiyo. Si tutosheke tu na hiyo, tukitosheka na hiyo as we move to the next level. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Kama jirani yako amechukua familia yao ameenda Mombasa wiki mzima kuoga na mchanga, ni sawa. Kama hujatosha, usiende kukopa pesa uende Mombasa. Alafu tena tuanze kusikia mnaanza kimbizana mpaka umewekwa ndani juu ya deni. Bwana asifiwe sana. Si uishi tu maisha yako. Bwana asifiwe. Ishi maisha vile Mungu amekujalia. Hata kama ni hiyo ugali unaikula na hiyo sukuma ama na hiyo, unashukuru Mungu. Sema na kushukuru Mungu kwa sababu kuna mtu ambaye hana. Bwana asifiwe sana. Si ati unashukuru Mungu tu saa ile ati ni ugali na kuku. Hiyo ndio mnasema sasa tushukuru Mungu jameni. Lakini sasa wakati mlikuwa mnakula ugali na managu ni kuserve tu, unaserve, wekea huyu, wekea huyu. Isa ile hata preparation yenyewe ya kuku ni ya maana, hiyo haikuliwi tu hivi hivi. Bwana asifiwe sana. Ingo pia inajulikana kuna sehemu ya mzee, kuna nini. Bwana lazima mzee awekewe sehemu fulani, sehemu fulani. Bwana tunakushukuru kwa sababu ya hii. Shukuru tu hata kama ilikuwa strong tea. Bwana asifiwe sana. Amen. Tosheka na hiyo maisha ulio nayo. Try to improve yourself kwa hiyo maisha ulio nayo. Be happy kwa hiyo maisha ulio nayo. Bwana asifiwe sana. Yeah? Watu wengi wanaweka furaha kwa material things. Watu wengi wanaamini ya kwamba furaha ataiona wakati atakuwa na mamilioni. Lakini unasahau kuna watu wana mabilioni na hawana furaha katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wana mabilioni hiyo, na hiyo watu hata usingizi hawezi pata, lazima akunywe madawa ndio apate usingizi. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema Ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.